Boxing Day ni siku ya kufungua maboksi ya zawadi, na hii sikukuu ilianza zamani sana. Hata kabla ya Ukristo walikuwa wanapeana zawadi siku za mwisho wa mwaka pale wanapoanza tarehe 25, lakini haikuwa rasmi sana. Hivyo siku ya hiyo hasa aliyekuja kuianzisha ni Mtakatifu Nikolaus. Palikuwa kuna wanawake wasichana watatu hawakuweza kuolewa, hawakuwa na mahari. Kule wanawake ndio wanalipa mahari kwa mwanamume, kwa sababu mwanamume ndiye anachukua msichana kwenda kumtunza. Hivyo lazima na wafalme ya mwanamke ichangie, na kama hakuwa na mahari hakuolewa. Hivyo hawa watatu hawa akawatupia hela katika kupitia dirishani, na alipotupia kupitia dirishani, moja ikaanguka kwenye nani, kwenye socks, na hii ikaja mapokeo kwamba ukitaka zawadi ya Christmas watoto walikuwa wanaweka socks kwenye miti ya Christmas na wazazi wanawekea mle zawadi. Kama alikuwa mtoto mzuri wanamwekea zawadi nzuri, kama alikuwa mtoto mbaya wanamwekea makaa. Namna hiyo ikaanza ikaendelea, mwisho ikawa sio tu ya watoto, ikawa ya watu wote. Bwana anampa mke wake zawadi, mke anampa mume wake zawadi, mke anampa mpenzi wake zawadi, anawapa wazazi zawadi. Hivyo ikawa zawadi ya kila mtu. Na kule Ulaya ikaendelea ikawa siku kubwa. Uingereza wakatoa hata sikukuu ikawa siku ya mapumziko ya kufungua zawadi, ndio wakaita Boxing Day. Sio ya ndondi, hapana, ni Boxing Day ya kufungua zawadi, na hiyo ndio siku ya zawadi, na ikaendelea mpaka sasa hivi utakuwa ulimwengu mzima. Ukienda maduka unakuta yote yamepangwa Christmas, yamepangwa zawadi, matangazo makubwa sana, watu wanauza sana siku ya Christmas.
Boxing Day ina maana gani katika sasa muktadha wa ujumbe, inakuwa na maana gani?
Watu sasa hivi ujumbe ni kwamba nakupongeza kwa kumaliza mwaka na kufika siku nyingine ya Christmas. Nilikuwa ni kama pongezi, pongezi kwamba umalize Christmas na inakaribia sana mwaka mpya. Hiyo inaendana na zawadi ya kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya.
Boxing Day ina utofauti gani na siku ya wapendanao? Labda pengine kwa mtu ambaye anatofautisha hivi, kwa sababu pia wapo ambao wamekuwa wakiichukulia hii Boxing Day kama siku ambayo wengine wapendanao wanaweza kapongezana, wakati pia tukiwa na ile ya mwezi Februari ambayo yenyewe ni kwa ajili ya wanaopendana hasa wa kimahusiano zaidi.
Boxing Day, kama unampenda mtu utampongeza, hiyo ni wazi kabisa, utampa zawadi. Lakini siku ya tarehe 14 Februari, hiyo ni hasa wale wapendanao, mke na mme, mtu na mchumba wake, hasa hasa wachumba chumba hivi, hiyo ni ya mapenzi kabisa, ndio unachora moyo, unakuta wanachora moyo, wanafanya nini, mambo ya mapenzi, ya upendo, ila isitumike vibaya. Na kule ni kwa sababu walikuwa watu wanakatazwa kuolewa, na wakati wakawafungisha ndoa Valentine, Mtakatifu Valentine akaja akawafungisha ndoa wale wawili kabla mwanamume hajaenda vitani, na alipokuwa wafundisha ndoa wakamshika wakamuua. Hivyo wakaita Valentine, siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Valentine ni mtakatifu aliyekuwa anafungisha ndoa takatifu, kwa sababu mfalme alikuwa anakataza ndoa, kwamba watu wakioa hawatapigana vizuri, kwa sababu na mke wake nyuma, huenda hata mume wake ana mimba, hivyo atakuwa hapigani, anaogopa kufa. Ili wasiogope kufa, alikuwa waende bila kuoa. Lakini watu walikuwa wanaoana pembeni huko kienyeji, inakuwa ni uasherati, inakuwa ni uchumba sugu. Mtakatifu Valentine akawafungisha, wakamshika baadaye wakamuua. Basi siku hiyo wakaita siku ya Valentine, wapenda nao.
Kwa hiyo utofauti wa Valentine Day pamoja na Boxing Day ni kwamba Boxing Day
Na ni Mtakatifu Valentine na Mtakatifu Nikolaus ni watu wawili tofauti.
yes. Lakini pia ni kwamba hii Boxing Day inamhusisha yeyote na unampa kupa zawadi yeyote.
Yeyote yule.
Lakini
Ilianza ikiwa ya watoto, lakini sasa ni ya kila mmoja.
Unafikiri watu wanaujua huu tofauti kwa tathmini yako, hizi siku wanazipa
Nadhani wanaijua kabisa. Siku ya Valentine unaona wanatuma makisi, wanatuma mabusu, wanatuma mamioyo, wanatuma nini, ambao siku ya Boxing Day wanatuma kadi za Christmas zenye mti wa Christmas ambao na ni kitu kimoja cha Christmas, yenye Bikira Maria na familia takatifu, yenye nini, wanatuma vitu vitakatifu.
Na kama sio Wakatoliki au Wakristo wanatuma maua au kitu kama hicho. Lakini sio mambo ya mapenzi hapo.
Pengine
Mapenzi ni tarehe 14.
mbali na watu kupelekeana zawadi, hizi siku tunazitumiaje kuwaenzi wale? Kuna namna ambavyo kama kanisa Katoliki huwa mnaandaa ibada maalum kwa ajili ya hao watakatifu?
No, siku ya Jumatatu tunakuwa tunasherehekea siku Christmas. Hatusherehekei zawadi, tunasherehekea Christmas.
Nasemea kesho yake sasa ambayo inakuwa ni Boxing Day. Kuna namna
Mkesha wake inakuwa ni mkesha wa Christmas. Bado tuko katika hali ya Christmas. Tunaongelea juu ya upendo wa familia. Unajua Christmas nzima ni familia. Kwa sababu ni Yesu, Maria na Yosefu. Hivyo siku zote za Christmas mpaka tunafika tarehe 6 ambayo ni siku ya Epifania, tunakuwa katika siku za Christmas. Na tunakuwa tunasherehekea na kukumbushana juu ya familia takatifu. Baba, Mwana na mtoto wapendane, washikamane, wawe kitu kimoja.
Ndio. Unafikiri kwa namna ambavyo hao watakatifu wote wawili wa Valentine Day pamoja na Boxing Day, kuna namna uletaji wao wa hizi, niseme ni falsafa, kuna namna ambavyo umeleta utulivu na amani kwenye hili walilolianzisha kwenye nyakati tofauti?
Kwa wengi, kwa sababu kupeana zawadi siku ya Christmas unaleta uhusiano, unaleta upendano, unaongeza hisia kwa mtu mwingine. Na kama inafanyika ndani ya familia na sio kwa mchepuo, hapo inakuwa kwa kweli takatifu. Vile vile siku ya wapendanao, kama ni wapendanao kwa mchepuo ni dhambi, lakini kama ni ndani ya familia inaongeza uzuri na umuhimu wa familia. Kama ni watu wanaochumbiana inaongeza shauku ya kufunga ndoa.
Boxing Day na Valentine's zifanyike kwa watu sahihi, sio kwa michepuko.
Kwa watu sahihi, sio kwa mchepuko.
Baba Askofu, tunaelekea Christmas na mwaka mpya, pengine nini ambacho unaweza kuambia hasa tukirelate kwenye hiyo Boxing Day katika kuhakikisha kwamba sasa tunawaenzi vizuri hawa watakatifu? Na of course tutazungumza tutakapofikia Valentine Day, lakini natamani tunapoelekea Boxing Day, namna gani ambavyo unawaambia waumini, wasio waumini katika kuienzi hii siku kwa ufanisi, na kama ambavyo umeelekeza kwamba iende kwa watu sahihi na sio kwingineko, nini ambacho unaweza kuambia?
Kuienzi siku ya Christmas kwa usahihi ni kwamba tupendane, hasa familia, hasa familia. Siku ya Christmas ni siku ya Yesu, Maria na Yosefu. Walipita changamoto nyingi sana, lakini walibaki na mshikamano, walibaki na umoja. Na sisi vile vile katika siku ya Christmas na siku ya Boxing Day na siku zinazofuata, iwe siku ya kusisitiza juu ya mshikamano wa familia. Familia iwe kitu kimoja, familia ishikamane. Hiyo ndio kitu muhimu sana.
Sawa. Pia kama TN TV tunakutakia heri ya Christmas, lakini pia na Boxing Day tunaendelea zawadi yetu tu ni kuombea upate nafuu, endelee kuwepo na kutusaidia pia.
Naona naongea kidogo shida, lakini walau ni afadhali kabla nilikuwa nimeongea hata kidogo.
Ndio. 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 Asante sana.